Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan tayyiban kathiran mubarakan fih, mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wa ahla al-majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd. La mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi chetu, kipindi cha Uliza Ujibiwe. Kama kawaida yake ni kipindi cha kukumbushana na kuambiana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu, kipindi cha kubadilishana mawazo, kuelekezana. Na kipindi chetu cha leo moja kwa moja, kwa sababu kuna maswali ambayo tuliyabakisha katika siku iliyopita na pia kuna maswali ambayo yamekuja katika siku yetu ya leo, tutaanza na maswali moja kwa moja. Lakini kabla hatujaingia kwenye maswali moja kwa moja, wale ambao watabahatika kupata fursa ya kupiga simu, tunawakumbusha tena, jitahidi kadiri ya uwezo wako kukaa mbali na sauti ya TV. Sauti ya TV inatuchanganya na inasababisha maelewano yetu yanakuwa si mazuri. Kwa hiyo kaa mbali na TV au toa kabisa sauti kama uko peke yako, toa sauti kabisa, uzungumze kwenye simu, ukimaliza ndio rudi kwenye TV usikilize. Baada ya kukumbushana hilo, leo tuna swali la kwanza, ni swali la ndugu yetu Mahmud Bashir Siwa. Ndugu yetu Mahmud yeye anasema, nini hukumu ya mke kuolewa wakati bado ana ndoa nyingine? Swali hili la bwana Mahmudu ni swali ambalo jawabu lake liko wazi sana. Lakini ndugu yetu Mahmudu mpaka kufikia maamuzi ya kulileta kwenye kipindi, maana yake ni kwamba kunahitajika watu kupeana nasaha katika masala haya. Swala la mwanamke kuolewa wakati yuko kwenye ndoa nyingine, hakuna ndoa ya namna hiyo katika Uislamu. Hiyo haiitwi ndoa, hiyo itakuwa tu ni swala la maasi yamepatikana kwa huyo mke anayedai kuolewa na mume mwingine wakati yuko ndani ya ndoa. Kama huyu mume amedanganywa, kwa sababu hapa uwezekano wa kudanganywa ni huyu mume, kwa sababu mke hawezi kusahau kwamba yeye yuko katika ndoa ya mume mwingine. Lakini mume anaweza akadanganywa, akaambiwa kwamba bwana, mimi sina mume, na mtu akaamua, akaona mke anafaa, ana vigezo vyote vinavyokubalika, akaamua kujitokeza kutaka kuoa, inawezekana. Kwa hiyo kama itakuwa katika picha hii, huyu mwanamke atabeba mzigo wote wa madhambi utakaotokea hapa, kwa sababu yeye atakuwa ndiye msababishi wa madhambi haya kupatikana. Lakini mume naye kama hakuwa makini, hakuchukua tahadhari zinazotakiwa katika jambo hili, naye vile vile anaweza akaingia katika lawama. Lakini kama atakuwa amedanganywa kwa 100%, basi yeye hana matatizo yoyote. Lakini kwa ufupi ni kwamba hakuna ndoa ya namna hiyo katika Uislamu. Ama ikiwa ni shubha imeingia kati ya hawa watu, pengine mwanamke anahisi ndoa yake ya kwanza imevunjika kwa baadhi ya mambo ambayo yeye anayafahamu katika dini yake, pengine amepewa fatwa ambayo si sahihi, akajengea katika fatwa hiyo kwamba ndoa yake ya kwanza imevunjika, akaolewa na mume mwingine, kumbe ikaja ikagundulika kwamba ndoa yake ya kwanza haikuvunjika. Haya itakuwa ni masala mengine.
Swala tu hapa itakuwa ndoa hii inabidi ivunjwe kwa sababu itakuwa ni fasid, lakini hapata kuwa mwenye madhambi katika hawa watu wawili. Kwa hiyo hizi hali zinatakiwa zote ziangaliwe kwa jinsi zilivyo ili hukumu sahihi iweze kupatikana katika masala hayo. Ummu Salma yeye anasema, je, ni sawa mwanamke aliye kwenye ndoa kuavya mimba kwa kisingizio mume amesema hana mapato mazuri kuikimu jamii yake? Dada yangu Ummu Salma naona ametumia lugha ya kule nyumbani kabisa, yani ametumia lugha ya kuavya. Kuavya maana yake ni kutoa, kwa wale ambao lugha hii kidogo imewapita. Najua Waswahili wote watakuwa wanaifahamu, lakini kuna wengine lugha hizi ambazo hazitumiki sana watu huwa hawazifahamu. Asema mwanamke aliye kwenye ndoa kuavya mimba, kwa maana ya kutoa mimba kwa kisingizio kwamba mume wake anasema hana uwezo wa kuikimu jamii yake. Swali kama hili liliulizwa huko nyuma na liliulizwa katika picha nyingine kuhusu swala la kupangilia uzazi katika Uislamu, hukumu yake. Wanawachuoni wa Kiislamu wanazungumzia swala la kupanga uzazi katika Uislamu. Kwanza kuna masala mawili haya ambayo yanahusiana na uzazi. Kuna swala la kupanga, kuna swala la kudhibiti. Haya ni mambo mawili tofauti. Kudhibiti kwa maana ya kukata uzazi, kwamba watoto wawili au watatu au wanne tuliowazaa wanatosha, hatutaki tena mwingine. Hili ni swala ambalo halikubaliki kabisa katika Uislamu. Swala la kukata uzazi ni swala halikubaliki, labda zitakapopatikana sababu za kisheria. Mwanamke kwa mujibu wa madaktari waaminifu, weledi katika kazi yao, wanasema huyu mwanamke kubeba tena mimba ni hatari kwa maisha yake. Kwa sababu yoyote ile walioiona ya kiafya kwamba ni hatari mwanamke huyu kuendelea kubeba mimba, hapa mwanamke huyu kweli inabidi uzazi ukatwe, na sheria hapa inakubali moja kwa moja kwa vigezo hivyo tulivyovitaja. Daktari awe mwaminifu, lakini pia daktari awe ni mtaalamu anayekubalika katika fani yake. Wakati mwingine kuna madaktari ambao wanakubalika kifani, lakini wana tatizo la kutokuwa waaminifu, kwa maana ya kwamba anaweza mtu wakaamua tu wamtoe mtu kizazi, mbona ana watoto wengi huyu, wanatosha bwana, mtoe kizazi chake. Hapa haikubaliki, na daktari wa Kiislamu haruhusiwi kufanya jambo kama hilo. Awe makini sana na jambo kama hilo. Pale ambapo daktari wa Kiislamu atatoa ushauri wa kizazi kifungwe ni pale tu palipo na madhara kwa yule muhusika wa hiyo hali, kwa njia, kwa jambo lolote lile ambalo wao wameliona kitaalamu kwamba litaleta madhara, hapo wanaruhusiwa. Lakini kuwa watoto wengi si kisingizio na wala si sababu ya kukata uzazi kwa Waislamu. Ama swala la kupanga kwamba zile, yani wale watoto waje katika utaratibu mzuri, hili ni jambo Kiislamu linakubalika, kwa sababu ishara za jambo hili zipo katika mafundisho ya Uislamu. Kuna swala la wanawake wanyonyeshe watoto wao miaka miwili mfululizo, miaka miwili iliyo kamili. Hii ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba inatakiwa watoto waje kwa mpangilio, kwa maana kila baada ya si chini ya miaka mitatu anakuja mtoto mwingine, sababu huyu miaka atakapozaliwa akanyonya miaka miwili, ikapatikana mimba ya mwingine, mpaka ikija ikizaliwa takriban miaka mitatu itakuwa imetofautisha kati ya mtoto mmoja na mtoto mwingine. Hii ni dalili ya kupanga uzazi. Lakini pia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume walikwenda kwa Mtume kuulizia swala hili la namna gani wataweza kuwaepusha wake zao na ujauzito ambao unaweza ukawaletea matatizo katika hali walizokuwa nazo. Mwanamke ananyonyesha. Mtume Akatoa maelekezo, kuna njia ambayo ilikuwa inatumika, Mtume akaikubali, njia ya kuepuka wanawake kushika ujauzito katika vipindi vile ambavyo watu hawapendi wake zao kupata ujauzito kwa sababu za kimsingi ambazo pengine ni watoto wananyonyesha au masala mengine. Kwa sababu kama hizi za kiafya, sababu ima afya ya mtoto ama afya ya mama, swala la kupanga uzazi linakubalika, lakini tu njia itakayotumika iwe ni njia isiyokuwa na madhara kwa pande zote mbili. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ulikuwa utaalamu wa mambo mengi ulikuwa bado haujapatikana huu wa kisasa, walikuwa nao utaalamu wao lakini sio huu. Ilikuwa inatumika njia inaitwa azli. Azli ni mtu kukutana na mke wake, ikifikia wakati ule wa kuteremsha zile mbegu, anatoka na kuziweka sehemu nyingine ya nje ya mfuko wa uzazi. Hii masahaba walikuwa wakiitumia kwa sababu walikuwa hawana njia nyingine ambayo wanaifahamu zaidi ya hii. Sasa hivi madaktari wa Kiislamu wanatakiwa kufanya tafiti za uhakika kabisa kuhusiana na njia gani nzuri ambazo hazitakuwa na madhara zitakazowasaidia Waislamu kuweza kupanga hawa hizi mimba ili zije kwa utaratibu mzuri, watoto wasipate madhara na wala mama asipate madhara. Lakini hakuna habari ya kupanga uzazi eti kwa sababu ya kisingizio kwamba bwana tutawalea vipi, pesa sisi hatuna, kwa hiyo bwana mtoto mmoja baada ya miaka 10 ndio tuje tuzae mwingine. Swala sio hilo. Swala masala ya riziki, yani masala kwa mujibu wa imani ya Kiislamu ni masala tayari haya yameshafungwa, jalada lake lishafungwa, hakuna mtu anaweza kuingilia katika riziki za watu wengine. Lakini masala ya kupanga mambo yako wewe kama baba, wewe kama mama, katika familia yenu, kuyapanga mkayapeleka katika utaratibu mzuri ni jambo linakubalika, lakini kwa njia zinazokubalika ambazo hazitakuwa na madhara. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu yangu
Naitwa Abu Asma kutoka Tanzania.
Abu Athmani, karibu bwana.
Nilikuwa na swali
Naam.
ambalo nilikuuliza lakini halikueleweka. Ilikuwa ni kuhusiana na hao dada zetu, mama zetu ambao
Nakufa
wanachoma nywele, wanaenda saluni wanachoma ili zipendeze, au zilikuwa za kipilipili lakini zinakuwa kama za Kisomali. Je, inafaa kisheria?
Ndio.
Na kama haifai kisheria, labda inawezekana labda ni mke wangu au mke wako amefanya hivyo. Sasa najaribu kumnasihi lakini hataki, ameendelea nazo. Je, nifanyeje hapo?
Nimekuelewa bwana Abu Uthman, una swali jingine?
Hapana, sina lingine inshallah.
Insha Allah. Naam. Kwa hiyo ndugu yangu, katika Uislamu, yani hukumu ya swali hili ni kama tulivyoeleza, tumeeleza huko nyuma kwa upana zaidi, lakini inshallah kwa kiasi hiki kinatosheleza. Swali jingine ni swali la ndugu yetu Haruna Hida. Haruna anasema ni mambo gani muhimu ya kufanya kwa mtoto anayezaliwa kulingana na sheria za dini? Kwa kusema kweli mambo anayofanywa mtoto ni mengi, lakini kabla hatujazungumza kuna mtazamaji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam.
Na maswali yangu shehe kidogo.
Nazungumza na nani samahani dada?
Nazungumza na Zayana
Zayana kutoka wapi?
kutoka Omani.
Inshallah karibu.
Shukrani. Na yani swali langu ni kuhusu yani mfano mtu yuko ndani ya ndoa na kazaa mtoto, lakini yule baba wa ndoa anasema si mtoto wake, na akampa talaka pindi yule mtoto alipozaliwa tu kumuona akasema hii sio damu yangu, na akampa talaka. Sasa yule mtoto ameshakuwa na anataka kuolewa sasa. Je, yafaa kurudishwa kwa yule yule baba kuwa ndo wakili wake ama ya vipi? Ndio swali langu la kwanza, kwa sababu alishamkataa tangu yuko mdogo na hakumjua tena wala hakumpa chochote yani kuhusu matumizi. Akalelewa na mama yake mpaka amekuwa msichana na anataka kuolewa sasa.
Ndio hilo swali langu. Na swali la pili ni kuhusu mtu wa eda.
Ndio.
Mtu wa eda, yani kuosha kwake inakuwa ni vipi siku ya kumaliza eda? Ni pale alipofariki tu mume wake ama ni temu aliyokwenda kuzikwa ama inakuwaje? Swali langu la pili.
Kuosha kufanyaje? Hebu rudia.
Yaani kumaliza eda, siku ya kumaliza eda, pale eda ya mtu aliyefiwa na mume,
Ndio.
yaani siku yake ya kumaliza ni pale alipokuwa amekufa tu, ile siku aliyokufa mume, unajua kwamba ni temu fulani amekufa, ndio pale pale, ama ni ile temu aliyokwenda kuzikwa, ama inakuwaje? Ndio swali langu.
Nimekuelewa. Naam, swali la pili, la tatu.
Swali la tatu ni mtu yani alikuwa akifanya biashara na mtu. Sasa akasema katika biashara ile yeye yani walikuwa umechanga pesa. Yule mwenzake yani achukua bidhaa kutoka nchi hii na akapeleka nchi nyingine. Na safari zote akipeleka huwa mapato akigawana, lakini mara ya mwisho akamwambia mimi nilikopeleka mzigo nimetapeliwa ule mzigo. Yule mtu hakunipa pesa na kila nikimfuata hanipi, na mpaka dakika hii hajampa zile pesa. Kila akimfuata mwambia mimi nilitapeliwa zile pesa sikupewa. Sasa je, yule mtu ambaye walichanga katika ile mapato yao wakafanya ile biashara, na yule akamwambia kwamba mimi nimedhulumiwa kule, na yule bado ana haki yake, je, aendelee kudai ile haki ama asamehe ama inakuwaje? Ndio swali langu ni hilo.
Inshallah nimekuelewa.
Yala, shukrani Sheikh, jazakallahu.
Shukran jazila. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea kujibu maswali ya ndugu zetu. Swali la ndugu yetu Haruna, mambo ya kufanyiwa mtoto baada ya kuzaliwa ni mengi, lakini kwa ufupi na haraka haraka, mtoto kwanza akizaliwa anatakiwa kuadhiniwa sikio la kulia na kukimiwa swala sikio la kushoto. Hii ni sunna, na sunna hii inatakiwa ifanywe haraka pale mtoto tu anapozaliwa, isicheleweshwe, ili iwe sauti ya kwanza itakayoingia masikioni mwa mtoto iwe ni dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto aanze kusikia jina la Allah. Sio mtoto anazaliwa anaanza kusikilizishwa mangoma na vigelegele na mambo gani sijui ya ajabu ajabu. Asikilizishwe neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Neno hili litakuwa na athari kubwa sana katika maisha ya huyu mtoto ya baadaye. Lakini pia mtoto huyu anatakiwa kutafutiwa jina zuri, jina zuri ambalo litakuwa ndio utambulisho wake katika maisha yake yote. Kuna kosa kubwa sana la watu kulazimisha kutoa majina ya babu zao na baba zao waliotangulia kuwapa watoto wao. Wakati mwingine majina ni mabovu kabisa kiasi ambacho watoto wengine wanakuja yani wanakuja kuona haya hata wanapoitwa majina hayo, mpaka wengine wanalazimika kubadilisha majina yao. Wengine wanabadilisha si kwa sababu ya kuona haya, ni mambo yao ya kimaisha tu, lakini kuna wengine wanabadilisha kwa sababu mtu anaona haya, hili jina la vipi? Mimi nakumbuka yuko mtu namfahamu, alikuwa anakasirika kabisa akiitwa jina lake, na akalibadilisha tena, akalibadilisha kwa hasira kubwa sana, na mtu akimuita ile jina la zamani inakuwa ugomvi kwake. Hii yote ni kuwapa watoto majina kwa kulazimisha majina ya mababu, majina ya mababa waliotangulia. Kwa hiyo mtoto atafutiwe jina zuri. Na katika jina zuri sio tu yale majina ya mababu ya zamani ndio tuyakwepe, lakini hata haya majina ya kisasa liangaliwe maana ya jina, kwa sababu watu wa mambo ya elimu nafsi wanasema kwamba majina nayo yana athari. Ile maana ya jina inaweza ikajiakisi katika tabia za yule mtoto bila wewe mwenyewe kujitambua, kuona huyu mtoto amefanywaje, kumbe ni jina lake. Mtoto mwingine, mtoto aitwa mjinga. Sasa mjinga maana yake nini? Kwa hiyo ni vizuri watu wakatoa majina mazuri kwa watoto wao ili. Lakini pia katika mambo ambayo anatakiwa kufanyiwa mtoto ni hakika. Hakika achinjiwe mbuzi mtoto huyu, sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtoto wa kiume mbuzi wawili, kama mtoto wa kike mbuzi mmoja, na kama pia itakuwa uwezo umefifia mbuzi mmoja mmoja kwa wote. Na inshallah wakati wote mzazi atakapokuwa na uwezo amfanyie mtoto wake hicho kitu cha hakika. Na mambo mengine mengi, masala ya malezi, maswala ya kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika malezi ya Kiislamu. Ni vitu vingi ambavyo hatuwezi kukitaja kimoja kimoja, lakini nafikiri viko vipindi vya malezi ambavyo vinatoka Africa TV na viko vingine ambavyo vimepita pia vilikuwa vizuri sana. Nafikiri tunaweza pia tukavirudia ili Waislamu wafahamu ni mambo gani ambayo yanatakiwa afanyiwe mtoto tokea anazaliwa mpaka anaingia katika umri wa kujitegemea. Ndugu Ali Kirato asema Mtume alikuwa dhehebu gani? Mtume jamani hakuwa na dhehebu, na Waislamu lazima wafahamu maana ya dhehebu. Madhehebu haya maana yake ni ijtihadi ya ufahamu wa mambo katika dini yetu. Kuna mambo ambayo kwa mujibu wa ya jinsi yalivyo, yani kikawaida watu wanaweza wakatofautiana kuyafahamu. Sasa vile watu wanavyotofautiana, huyu akafahamu hivi, huyu akafahamu hivi, huyu akafahamu hivi, hii ndiyo inaitwa madhehebu. Sasa haya madhehebu yanayoitwa madhehebu, watu ambayo leo wanayafuata na kujinasibisha kwamba mimi wa dhehebu fulani, msingi wake ni ufahamu wa mmoja katika mashekhe alivyofahamu jambo fulani, mwenzake akafahamu vingine, huyu akapata wafuasi katika hivi alivyofahamu, wakamfuata huyu kwa hivi kwa ufahamu wake, na wale wakamfuata yule kwa ufahamu wake alivyofahamu hilo jambo, na wengine wakamfuata mwingine kwa jinsi alivyofahamu hilo jambo. Hii ndio inaitwa madhehebu, na wala si asili. Madhehebu hayana, yani sio asili kwamba Uislamu lazima uwe na madhehebu kiasi ambacho tuulize Mtume alikuwa dhehebu gani, maswahaba walikuwa madhehebu gani. Hakuna ulazima wa mtu kabisa kuitwa kwamba ana dhehebu fulani. Lakini pia si tatizo Muislamu kusema kwamba mimi ni wa dhehebu fulani. Maana yake ni kwamba anasema mimi katika yale mambo ambayo Uislamu yani unaruhusu watu kutofautiana mawazo, basi mimi nitafuata msimamo wa Imam Shafi katika masala hayo, nitafuata msimamo wa Imam Malik ufahamu wake, nitafuata wa Abu Hanifa, nitafuata Imam Ahmad bin Hanbal, nitafuata mwingine mwingine mwingine. Hii ndio asili ya madhehebu, lakini madhehebu sio asili katika dini kwamba Uislamu lazima uwe na madhehebu. Hili jambo halipo. Kwa hiyo swala la Mtume kwamba alikuwa na madhehebu gani vile vile halipo. Bwana Zuberi Ramadhani yeye anasema ukiwa safarini hakuna maji wala mchanga, vipi waswali? Ndugu yangu Zuberi, kwanza kabisa swala la kukosa mchanga au tuzungumzie kukosa kitu cha kutayamumia ni jambo moja zito sana, kwa sababu katika wanawachuoni wanatufundisha kwamba kweli kilichotajwa kutayamam ni mchanga, lakini wakajitahidi katika kulielewa hilo kwamba kama mtu atakosa mchanga kama mchanga, basi chochote kile ambacho asili yake ni ardhi kinafaa kufanyia tayammum. Kwa hiyo safarini hapo atakapokuwa, kama amekosa mchanga kwa maana ya mchanga, basi aangalie kile kitu ambacho kitakuwa ni asili ya ardhi, anaweza kutayamumia. Mawe, miti, anaweza akafanyia tayammum. Na panapopatikana mti, maana yake kuna ardhi, mti hawezi kuota kwenye nini. Kwa hiyo ni ngumu sana kukosa kila kitu, lakini tunasema kwamba mtu akikosa vitu vyote viwili, kakosa maji, kakosa na ardhi ya kufanyia tahara, ataswali hivyo hivyo alivyo, lakini hakuna nafasi ya kuiacha swala. Na ndio wanaochuoni wanaita mtu huyu ni faqidu taharatain au faqidu tahuratain, kwamba mtu amekosa tahara zote mbili, amekosa tahara ya maji, amekosa tahara ya kutayama ambayo ni ya ardhi, ataswali hivyo hivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kuacha kuswali, na hii ni moja katika mambo ambayo yanaonyesha umuhimu mkubwa wa ibada ya swala tano. Ndugu yangu mimi Salim anauliza, kupigania dola ya Kiislamu, Uislamu unaruhusu kwa nyakati hizi za sasa? Maana ya maneno haya, maana ya kupigania dola ya Kiislamu, maana yake ni Muislamu kufanya juhudi ili Uislamu ndio ushike hatamu ya kuwaongoza wanadamu katika dunia hii. Hili jambo linaruhusiwa na ndio lengo la Uislamu, kwamba Uislamu unatakiwa uwe juu ya dini zote. Kwa maana Uislamu ndio unatakiwa uwe Ndiyo dira ya maisha ya wanadamu wote katika dunia hii. Kwa hiyo Muislamu akifanya juhudi ili Uislamu uweze kushika hatamu ya kuongoza wanadamu, huyu anafanya jambo sahihi. Lakini sasa atalifanyaje? Kwa misingi gani? Kwa utaratibu upi? Hapa ndipo kwenye mambo watu wanatakiwa kuzungumza. Je, jambo hili tulifanye kwa fujo, kwa kuwalazimisha watu, kwa kuwapiga watu wengine wasiokuwa Waislamu? Hapo ndio ambapo Waislamu wanatakiwa wazungumze pamoja, ni njia gani ya kufanya kuhakikisha kwamba Uislamu ndio unakuwa dira, unakuwa katiba ya wanadamu ya kuifuata katika maisha yao ya kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika Madina, alikuta Madina kuna watu wenye itikadi tofauti tofauti. Aliwakuta pale watu ambao tayari wameshamfuata yeye ni Waislamu. Aliwakuta watu ambao bado wanaabudu masanamu na miungu mingine waliowekewa na babu zao. Aliwakuta Mayahudi ambao walikuwa wanatumia vitabu ambavyo vilipita katika zama hizo, katika mitume wengine waliotangulia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwalazimisha hawa lazima wafuate sheria ya Uislamu na waachane na zile walizonazo, na wasipofanya hivyo watauawa. Mtume hakufanya hivyo, bali Mtume aliweka mkataba maalum ambao unajulikana kama katiba ya Madina, ya kuweza watu kuishi pamoja kwa kuelewana, kila mmoja na imani yake, lakini kila mmoja akawa ana nafasi ya kulingania kile ambacho anakiamini, na hapo watu wakaweza kuona uzuri wa Uislamu na wakaufuata Uislamu, na Uislamu mwisho ukashika hatamu, na ikawa Uislamu ndio unaotawala Madina, hata kama dini nyingine nazo zipo na watu wanaabudu kwa mujibu wa dini zao. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hili jambo linatakiwa tuliangalie vizuri sana. Kila Muislamu anatakiwa atamani hilo kwamba Uislamu ushike hatamu, lakini kwa njia zinazokubalika, njia nzuri, njia ambazo haziwezi kuleta zahama katika dunia hii na kuwafanya watu wengine waone kwamba Uislamu ni kitu cha hatari, ni kitu ambacho hakina huruma kwa watu. Ibaki ile hali ya watu tu kwamba kuna watu hawautaki Uislamu vyovyote vile utakavyokuwa, hili hatuwezi kuliondoa, na wala hatuwezi kujilazimisha tukafanya mambo ya hovyo hovyo katika dini yetu eti kwa sababu kuna watu tunakwepa wasije wakatuambia hivi. Hapana, tutafanya Uislamu kama ulivyo Uislamu. Atakayeukubali Uislamu au kubali, atakayeukataa au kataa, atakayeusema vizuri au useme vizuri, atakayeusema vibaya atajua mwenyewe. Ndugu yangu mtazamaji, twende mapumziko, tukirudi tutaendelea kujibu maswali mengine ambayo yametujia.